Mimi nikikaa nikisema, nikiuangalia tu utendaji wa Simba, unaona kabisa Haji alikuwa hana nafasi. Na Haji alikuwa hana nafasi kwa namna mbili. Haji alikuwa hana nafasi kitaaluma, lakini Haji alikuwa hana nafasi pia kiuwezo katika kiperformance. Unajua watu wanatakiwa watofautishe kuwa influencer na kuwa msemaji, mtu wa mawasiliano husika wa Simba. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuwa influencer unaweza kumchukua hata mtoto wa darasa la 7 ukampa hii product, ushawishi wake ukamfanya akawa influencer. Lakini unaposema unatakiwa kuwa mtendaji, na Simba ilikuwa imeingia kwenye mfumo ambao unataka taaluma ndio uweze kupata nafasi. Mimi naweza nikasema tena kwa confidence kubwa tu, kilichomuondoa Haji Simba sio umaarufu wala sio riski eti kwa sababu amepata endorsement ya nje ya Simba ndio zimefanya zimemuondoa. Hapana. Utendaji, Simba ameajiri watu ambao wana elimu. Alipita Senzo ni by professional. Senzo alikuja kutengeneza mfumo, amekuja Barbara anatengeneza mfumo. Kila mtu sehemu anayokuwa lazima ukae ujue taaluma yako inataka nini. Mimi nisikuficha, nimejaribu kupekua, mimi nimejaribu kupekua, nimejaribu kufuatilia. Unajua hata ukiangalia mfumo wa Simba uliowekwa sasa hivi, communication ya kutoka juu kwenda chini ulikuwa unahitaji mtu mwenye taaluma. Huwezi kuropoka, huwezi kuinuka from nowhere ukasema mimi na communicate kuhusu Simba, unazungumzia endorsement kubwa ya Simba lakini unashindwa internal communication kuzifanya. Unazifanyaje mtu unashindwa? Utaendelea kuvumiliwa Simba? Haiwezekani. Lazima mfumo ukuache. Pona yake ilikuwa lazima aende kusoma. Simdhihaki, lakini akubali akatae mfumo wa Simba. Timu zetu sasa hivi zinapoelekea zinakwenda kwenye mfumo ambao unataka taaluma ichukue nafasi yake. Zamani tulikuwa tunaendeshwa na mihemko, tunaendeshwa na ushabiki, lakini sasa hivi zama zimebadilika. Mpira umekuwa ajira, mpira watu wanafanya endorsement, mpira imekuwa inafungua fursa kwa wengi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni taaluma kubwa hasa uwe nayo ili uweze kukaa kwenye nafasi ambayo unaitaka. Huwezi kutoka from nowhere ukasema mimi nina nguvu, nina ushawishi. Watu wangapi wenye ushawishi hawawezi kufanikisha malengo ya taasisi wanazokuwa nazo? Kufanikisha malengo ni jambo moja, lakini ushawishi ni jambo lingine. Unaweza kuwa mshawishi lakini usiweze kufanikisha malengo ya Simba. Mimi niwaambie watu, mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa kwa Simba, kwa Tanzania nzima ni Mo. Mo amethubutu, amewekeza. Tunaona kina Ghalibu amewekeza, tunaona watu wengi wanawekeza, lakini Mo alithubutu kutoa pesa yake mfukoni. Kuriski unapoinvest, mimi niwaambie waandishi, unapotaka kufanya investment sehemu una riski. Entrepreneur wowote anakwambia lazima uriski katika kufanikisha jambo fulani. Mo ameriski kuweka bilioni 21 kwa timu ya Simba, na tunajua kabla ya Mo kuja Simba ilikuwa inafanya vibaya, nani asijua? Yanga ilikuwa inachukua ubingwa mfululizo. Mo amekuja bado timu haifanyi vizuri, tuko tunaijenga timu, lakini alithubutu kuweka pesa zake za usajili, alithubutu kuweka pesa zake za mishahara, alithubutu kuweka pesa zake za bonus kwa wachezaji na management kwa ukubwa, ili kuweza kuriski na ili kuweza kuleta mafanikio kwenye Simba. Mimi sishangai yeye kusema kuwa alijitolea Simba. Of course, kama ni mshabiki lazima ujitolee. Kama unaipenda kitu na mapenzi yako jitolee, kwa sababu taaluma huna. Kwa sababu by the way unaweza ukaambiwa saini mkataba, tupe professional, tupe vyeti vyako mezani hapa. Utakuwa vipi na vyeti? Kama huna vyeti utasaini vipi mkataba? Kwa lazima uwe logic. Utapewa mkataba sawa, unapewa mkataba unastahiki, una vyeti vya kupewa mkataba, au unatumia mkataba wako masi ya nyuma, ushawishi uliokuwa nao ndio upewe mkataba? Mimi mwenyewe nawashangaa sana, kuna muda management ya Simba iliposema iliandaa mkataba kumpa wa milioni 4 then akakataa kusaini. By the way, why mnampa mtu mkataba ambaye sio professional kabisa? Kwa sababu tunaposema professional uwe na vyeti maalum. Mimi naweza nikawa mfuasi wa mpira lakini nikawa sina vyeti vya kunihalalisha kupata nafasi fulani. Kwa management pale pia wali disappoint kusema wanaandaa mkataba, lakini mnaandaa mkataba, je, mtu ana vyeti? Kwa sababu mtu anapoleta CV yake unaangalia yeye anataka kuwa msemaji, anataka kuwa mshawishi wa timu, lakini vyeti vyake vinamruhusu hicho? Lazima tuheshimu professional, lakini lazima tuheshimu taaluma ya mtu ili iweze kumweka nafasi, kumweka kwenye nafasi. Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Na hii narudia tena kwa sauti kubwa. Namwambia tu ndugu yangu Haji Manara, Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Timu ina perform, tuna jezi nzuri, muonekano mzuri, wachezaji wanapoonekana wanaonekana sasa hawa ni wachezaji wa kimataifa, wanapambana kwa sababu ya timu. Unataka kitu gani kingine? Kwa nini utulishe sumu sisi mashabiki? Kile alichokifanya Haji ni kutulisha sumu sisi mashabiki. Mimi niwaambieni, katika kitu Haji ameweza kuteleza kikubwa kwa hali ya juu, na mimi nina imani anaweza kaomba msamaha, ni kumnyoshea kidole Barbara. Jiulize, Simba wamepita ma CEO wangapi? Simba wamepita ma CEO wangapi?
Ma CEO wengi sana wamepita Simba wanaume, lakini hujawahi kusikia hata mtu mmoja amewahi kunyoshea vidole au ma CEO, na wengi wameondolewa, walikuja wanaondoka, walikuja wanaondoka, lakini ulishia kumwona mtu amesimama kwenye press anazungumza mapungufu? Hakuna. Kwa nini amekuja Barbara, yupo katika utendaji wake, asimame azungumze mapungufu ya Barbara? Au ndo ishara kuwa anataka kuleta mfumo dume ambao sisi tunaupiga vita mfumo dume usiendelee kuwa haki sawa kwa wote? Na unapoangalia nchi yetu inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, ni rais mwanamke. Kwa hiyo kama rais mwanamke anaendesha nchi zingine, nchi yetu inafanikiwa, why Barbara ashindwe kufanikiwa? Haji amekosea. Hukupaswa kumnyoshea kidole, hukupaswa kumlaumu. Kila kitu Barbara, kila kitu Barbara. Why? Wewe unataka umpigie Barbara simu muda wote. Mtoto wa kike yule ni mwanamke. Huwezi kusema nikimpigia simu ananiambia nitakupigia. Ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike wameumbiwa attitude, Mungu amewaumba hivyo. Alafu huwezi kumpigia simu mtoto wa kike muda wote unaotaka wewe. Who are you by the way? Wewe ni msemaji tu, yeye ni CEO. Lazima kuwe na different. Yaani unataka simu yako muda wote ukipiga basi Barbara apokee. Muda wote ukipiga Barbara apokee. No. Barbara anahudumia tu. Mimi najaribu kutafuta tu namba ya Barbara naikosa. Najaribu kuwasiliana na Barbara tu namkosa kwa sababu yuko busy na utendaji mkubwa. Usifikirie Barbara yuko pale Simba basi kuhakikisha matakwa ya Haji Manara yanachukuliwa. Hapana. Nije kwenye hoja yake ya kusafiri. Kwenye hoja ya kusafiri ndio hiyo hoja ambayo kwangu mimi nimeicheka sana. Nimeona ni hoja ya kitoto ya hali ya juu. Watu wengi tumefanya kazi katika taasisi kubwa. Mimi nimefanya kazi katika taasisi kubwa kuliko mnazozifikiria. Kubwa sana. Katika taasisi mpo watu zaidi ya 100. Sio lazima linapotendeka jambo la nje ya mkoa, nje ya nchi, basi na wewe ukaenda. Ikitokea umekuwa selected, kwa sababu niwaambie tu mfumo wa timu hizi za kwetu zinavyofanyika. Unaambiwa timu labda inakwenda kucheza Mbeya, basi kuna budget inapangwa kwa sababu ya watu wa Mbeya. Na kwenye budget lazima upange watu gani muhimu waende, watu gani muhimu wasiende. Kama wewe nafasi yako unaweza ukafanya mawasiliano au nafasi yako unaweza ukaitendea ukiwa sehemu fulani, you don't need to go. Kwa nini timu iingie kwenye cost ya kupeleka wakati unaweza ukakaa hapa baada ya mechi kuisha ukapigiwa simu na wanahabari ukawajibu na ukapata content? Kwa nini uende kule? Kama nafasi yako unasema ni ya ushawishi, kwa nini usikae Dar es Salaam uite press, uite vyombo vya habari, uwashawishi watu waweze kwenda kuingia uwanjani na wewe ukabaki hapa? Kunakuwa na advantage mbili. Advantage ya kwanza, unakuwa tumepunguza matumizi yasiyo ya lazima katika timu, maana yake tutapata pesa na income ya kufanya investment sehemu nyingine. Lakini ukitaka kila safari uende, then timu itasave saa ngapi? Nije hoja yake, anasema alianzisha magrupu ya Simba, yale magrupu ya Simba alihakikisha kuwa watu wanawafuata matajiri, anawaomba hela, timu wanaenda kulala kwenye hoteli nzuri, wanalipia nini, kipindi cha timu kipo katika wakati mgumu. My brother, yani from nowhere mtu mzima kama wewe unasimama kabisa, nilikuwa nawachangisha watu kwa sababu ya timu. Nani alifanya auditing ya hicho ulichokuwa unakichangisha? Kilikuwa kinamfikia nani? Auditing yake ya matumizi na kilichobaki nani alikuwa anakifanya? Mbona hajatupa ripoti? Leo tukisema kuwa alikuwa anachangisha timu alikuwa anawalaghai watu kwa anapeleka hela kwenye timu ili mradi anazitumia katika shughuli zake za binafsi, atakuwa ameongea, tutakuwa tumeongea urongo? Tutakuwa sijaongea urongo. Huwezi kuchangisha pesa kwa watu, huwezi kuchangisha pesa kwa wadau au watu wako wanaojua kwa sababu ya timu, then ile pesa haina auditing yoyote. Ile pesa haina maelekezo ya matumizi, haina maelekezo yake imepelekwa, haina. Unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema mimi nilikuwa nachangisha watu kwenda kulipa hoteli. Ulipe hoteli, tupe receipt ya hoteli ulizokuwa unalipia. By professional. Kwa namna moja au nyingine, yeye alikuwa anaitumia timu kwa manufaa yake binafsi. Na ninaweza nikasema maendeleo yake yeye binafsi yametokana na pesa ambazo alikuwa anachangisha pembeni kwa sababu ya timu. Nimejaribu kuwahoji viongozi wote wa timu, pesa alizokuwa anachangisha Haji kwa sababu ya timu wakati timu ipo inapitia wakati mgumu, mlikuwa mnazi audit? Zilikuwa zinamfikia nani? Kwa sababu ukichangisha pesa unampelekea mtu anayepanga matumizi. Nani alikuwa anafikishiwa? Kila mtu ukimuuliza anakuambia sijawahi kufikishiwa hiyo pesa. Angemtaja hizo pesa alikuwa anamfikishia nani? Alizokuwa anazikusanya alikuwa anamfikishia nani? Anasema wachezaji walikuwa wanalala sehemu mbaya, nilikuwa nahakikisha kwa wachezaji wanalala sehemu nzuri. Atupe. Kwa hiyo yeye alianzisha magrupu yake ya WhatsApp, yeye alikaa kwenye magrupu yake ya WhatsApp kwa sababu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Asitumie kigezo cha kuisaidia timu. Timu ni Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa wala kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo na sisi tutaiacha na yeye ataiacha na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama kawaida. Namuonya Haji, Ametoka kwenye Simba, basi awaache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuanza kumjibu Haji. Haji sasa hivi sio yeye hayupo katika management. Haji amekuwa ni shabiki kama shabiki mimi, ni shabiki kama shabiki wewe, ni shabiki kama shabiki mwingine. Kwa hiyo haiwezekani taasisi kubwa kama ile Simba kujibizana na mtu mmoja kama Haji, which is very wrong. Asitokee mtu. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuwekeza zaidi, wanachotakiwa kufanya ni kutupa raha sisi mashabiki zaidi, lakini kikubwa zaidi wahakikishe Watanzania na wanasimba wanapata manufaa na timu yao, uwekezaji uonekane. Na nichukue nafasi hii kumwomba radhi sana Mo, nimwombe radhi sana Mo, nimwombe radhi sana Barbara kwa kashfa, fedheha mbaya zilizotoka jana kupitia Haji Manara. Zile ni fedheha za mtu ambaye sio mweledi, sio mwelewa, hana taaluma, hana ethics za kuisemea taasisi kubwa. Lazima utofautishe taasisi kama Simba na huku tunavoropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utofautishe vitu viwili. Ukishindwa kutofautisha vitu viwili unajivua nguo kama alivyojivua Haji Manara. Kama alikuwa anategemea anamdhihaki Barbara au anamfedhehesha Mo, nimwambie tu ameula wachuya. Hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, nimwambie kila tajiri atakuwa anamuogopa sasa hivi. Kwa sababu wewe nikija kukosana na mimi utaita presi, utanidhihaki, utaweka wazi siri zangu. Na nimwambie kuanzia leo hakuna tajiri hata mmoja atakayeruhusu siri yake ashare na yeye. Hata mmoja hatotokea. Kwa sababu wameshajua tabia yake, wameshajua ni mtu wa kalma gani. Na ukiona binadamu wa aina hii unaongea vitu vya ndani, akiondoka mkigombana na vitoa nje, hafai. Na ndio maana hata mahusiano yake, ndoa yake ya kwanza ilivunjika, na hisi hajui kustahimili na vitu kuweka ndani ya nyumba. Kwa sababu kigezo kimoja mtu angalia ahlal baiti nyumbani kwake, anaishi vipi nyumbani kwake. Nani asijua kama Haji ndoa yake ya kwanza ilimshinda? Kwa naweza nikasema alikuwa anatoa vitu vyake vya ndani kuvipeleka nje. Ile ilikuwa ni alarm na ishara tosha kwa management ya Simba kujua huyu mtu tunayekuwa naye sio vikao vote anatakiwa aingie. Vikao vingine anatakiwa akae pembeni asubirie. Sio kila kitu aambiwe apewe siri. Matokeo yake ndio hivyo, anakwenda kuongea vitu vya ndani ambavyo vinaonyesha kabisa ni vile ndio tabia zake. Asipobadilika hata hii ndoa yake ya pili na Waida itamshinda. Mo umaarufu wake angalia na watu waliomfanya kuwa maarufu, alafu yeye naye angalia umaarufu wake na watu waliomfanya kuwa maarufu. Ni vitu viwili tofauti. Mo watu wake na chemistry ya watu wake ni watu tofauti, ambao chemistry na watu wa Haji Manara ni vitu viwili tofauti. Wewe nenda kwenye ukurasa wa Haji Manara, watu waliomfollow, alafu nenda kwa Mo, watu waliomfollow Mo ni vitu viwili tofauti. Watu waliomfollow Mo ni watu ambao ma entrepreneurship, watu wawekezaji, wasomi ndio wamemfollow Mo. Nenda kwa Haji, watu waliomfollow ni watu unakuta mtu sijui mtu wa nini, boda boda, sijui, si wadharau, lakini ni watu ambao sio watu ambao tunasema ni watu wa kaliba fulani. Ni watu wawili tofauti. Huwezi kusema Mo anataka umaarufu. Mo ni maarufu kuliko anavyofikiria. Mo ni maarufu across the country. Mo ni maarufu kutokana na uwekezaji aliofanya. Mo ni maarufu kweli kweli mkubwa. Mo anafika kwenye taifa la watu, rais anajua mtu fulani amekuja kwenye taifa langu. Sasa Haji akaenda taifa gani anaweza kujua, rais akajua kuna mtu kaja hapo. Wewe unakaa unalia unataka tiketi za bure. Wewe unawekeza au unaihujumu timu? Hata ile tuma ya kusema anaihujumu timu, ni kweli unaihujumu timu. Kama una mapenzi ya timu, huwezi kukaa kuomba tiketi timu kuligharamia tiketi. Kama una mapenzi ya timu utasema tiketi hii mimi naenda kukata najilipia mimi, au tiketi hii nimpelekee shabiki ambaye kindaki ndaki hana uwezo kweli kipato cha kuingia uwanjani mpelekee. Lakini wewe unasimama unaropoka unasema kuwa mimi nanyimwa hadi tiketi. Kwa hiyo wewe ulikuwa ndani ya timu kuinyonya timu, unaihujumu timu, lakini ulikuwa haumo ndani ya timu kuipambania timu. Unapiga kelele, nimesafiri mimi mikoani kote nasafiri kwa gharama zangu. Ndio unatakiwa usafiri kwa gharama zako, si unalipwa 700,000 sio ndogo. Unalipwa 700,000 sio ndogo. Ukiona ndogo, kuna mtu yuko nje anaitafuta 700,000, ondoka, nenda, nyamaza kimya. Kama unaona unasafiri kwa gharama zako ndio inatakiwa. Sisi mimi nimeenda Kigoma kwa gharama zangu. Nimelipa hoteli mimi, malazi mimi, sijui vyakula mimi, vyote kwa sababu nina mapenzi ya dhati na timu. Kwa hiyo ukiona huna mapenzi ya dhati na timu na unataka kuihujumu timu, ndio utataka kila kitu timu ikufanyie. Ukiwa na mapenzi ya dhati huwezi kuhitaji kila kitu ufanyiwe. Na kauli yako ukisema yeye ni maarufu kuliko Mo, afute kauli. Mo, he is big. Na kama mashabiki wenzangu itawapendeza, nipo na shabiki yangu swaiba yangu ni kindakindaki. Mimi na huyu bwana tumeamua kutengeneza sanamu la Mo tulipeleke pale Msimbazi, kwa sababu kama kumbukumbu kwa taifa hili, kama kumbukumbu kwa mashabiki wa Simba, kama kumbukumbu hasa kwa kizazi sisi hapa cha digitali.
ili watu wakijua kuwa wajue kuwa kuna yuko Mtanzania aliyewekeza zaidi ya bilioni 21 katika timu na ikafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, niwaombe wapenzi wa Simba, tumdharau wala tusimchukulie maanani. Kitendo alichokifanya Haji ni mhemko tu, anatafuta kujitakasa, lakini sio mtu wa kujitakasa, sio mtu mzuri kwa timu na mtu tuvuruga sana. Alikuwa anachonganisha na viongozi wetu, lakini alikuwa haitakii mema Simba, na ni kweli alikuwa anatumiwa, kwa sababu huwezi kuleta fujo kipindi tunaelekea kwenye mechi kubwa za watani, huwezi. Nawashukuru sana viongozi walikuwa na akili, nawashukuru sana management ya timu, lakini hasa benchi la ufundi waliweza kutulia na kufocus na tukaenda kupata ushindi na ubingwa pale Kigoma. Hii inaonyesha jinsi gani wana weledi, kwa sababu tusingekuwa ndani ya weledi. Mimi mwenyewe tu binafsi nilipanic. Tumpuzie, tumpuzie, tumpuzie. Ni mtu ambaye sasa hivi anatafuta content. Lolote atakalopita mbele yake atajaribu kwenda nalo kwa sababu anatafuta content. Simba ina wenyewe, wenyewe ni mimi na wewe shabiki. Aiache Simba kama ilivyo. Ameshindwa kutekeleza wajibu wake katika timu, basi aache. Simba ilikuwa inagombana na kila mwandishi wa habari. Nani asiyejua? Ninyi waandishi wa habari kila siku mlikuwa mnapewa maneno machafu, maneno ya kukebehi mnapewa. Muda mwingine watu walikuwa wanadhania kuwa ni management au bodi na mtuma Manara kwenda kuongelea, kuwafokea waandishi wa habari. Nani asiyejua? Hakuna timu inaoruhusu hayo mambo hata siku moja. Timu siku zote inataka mashirikiano mazuri kati ya waandishi wa habari na wachezaji, maandishi wa habari na timu, maandishi wa habari na taasisi husika. Kwa waandishi wa habari ni kiungo kikubwa sana kwenye maendeleo ya timu, kwenye taarifa za timu. Ukiona msemaji anagombana na waandishi wa habari, jua kuna walakini. Jua kuna walakini. Na hakuna taasisi inaweza kukubali kuona taasisi yetu sisi inagombana na chombo fulani cha habari, kwa sababu je, taarifa zetu zitatoka vipi? Alishajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Yaani hapa leo nitakuja kufanya interview, hapa siji. Hapa nitakuja, hapa siji. My brother, wakati wako umekwisha. Sasa hivi ni kipindi cha digital, kila mtu anajua maovu yako, anajua mapungufu yako. Weledi huna, tuachie Simba. Weledi huna, tuachie Simba. Mimi nimeanza kuishabikia Simba long time ago. Na katika historia yangu, kama utakuwa unapita kwenye ukurasa wangu wa jamii, Instagram, Facebook na Twitter, huwa ni Simba ikiharibu naumia na nakuwaga mkali. Kuna siku nilimposti hata Mo, nilichukia kwa matokeo mabaya. Kwa hiyo naongea hapa kama shabiki wa Simba. Hakuna mtu anayenituma. Mimi huwezi kunituma. Utanipa shilingi ngapi? Nathamini utu wangu, nathamini taaluma yangu, lakini nathamini fikra zangu. Hakuna mtu anaweza kunituma katika dunia hii. Niwaambie tu, mimi sinunuliwi. Kama ningekuwa nanunulika, ningeshanunulika kitambo sana. Na kuhusu kuniambia mimi naitaka nafasi, of course ikitangazwa narudia tena, ikitangazwa nitaomba, ni haki yangu. Nina sifa za kuomba, kwa nini sijifiche? Nimesoma, nina vyeti. Kwa nini nijifiche sasa? Kwa sababu nimeona watu wanakalia sehemu ambazo hawastahiki. Hawaonyeshi taaluma zao, hawaonyeshi misingi ya kuheshimu management wanazokutana nazo. Kwa nini nisiombe nitumie taaluma yangu? Kwa mimi nimesoma, alafu elimu yangu nisisaidie jamii yangu? Lazima nisaidie jamii yangu. Kama watu ambao hawajasoma walipewa nafasi kwa kuonewa, tukisema bwana tukuchukue kwa sababu ni shabiki yetu, ukae hapa uitendee haki Simba, unashindwa. Kwa nini sisi wenye taaluma tusiombe? Of course ikitokea, wala siwezi kupepesa maneno. Mimi ni Mtanzania, ikitokea nitaomba. Asidanganye umma kusema mimi ndo nimesaidia ushawishi, watu wengi walikuwa hawapendi mpira, mimi nimewabadilisha kupenda mpira. La hasha. Digital platform ndio imebadilisha watu mindset, watu wengi wanaoishi sasa hivi. Digital platform imewafanya watu wasiopenda mpira wapende mpira. Digital platform imewafanya wanawake kupenda mpira kwa sababu zamani walikuwa hawapendi mpira, lakini maisha ya kidigitali yamewafanya nao wapende mpira, lakini sio yeye. Kwa na mimi leo naweza nikasimama nikasema Mwijaku mimi nimewashawishi watu wamekuwa wasemaji, sasa hivi kila mtu ni msemaji. Nitakuwa mpumbavu. Niseme mimi nimesaidia Instagram, kila mtu sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu kija mic anaongea. Nitakuwa mpumbavu. Nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu. Eti nijisifie mimi ndio nimehamasisha kila mtu sasa hivi amekuwa mpumbavu. Niwaseme kina Aristote, kina Baba Levo, sio kina nasema nitakuwa mpumbavu. Ni digital platform ndio imewafanya nao waone fursa. Wameziona fursa wakasema no, sasa hivi kwenye kizazi kipya hakuna content, natakiwa nitoe content. Ndio wamefanikiwa content. Kwa hiyo digital platform ndio imefanya kila mtu apende mpira. Hakuna mtu mwingine alofanya mpira upendwe. Mpira ulianza kupendwa kizazi hicho cha vibibi vyetu na babu zetu huko. Watu walikuwa wanapenda mpira na ndio mchezo wa kwanza unaongoza na watu wengi duniani. Tuyaenzi mazuri yako. Lakini mimi hapa kwa press yake ya jana, mazuri yote aliyofanya Haji Manara ndani ya Simba ni yalikuwa ni ya kinafiki.
Alikuwa anafanya mazuri kwa sababu apate pesa. Ameonyesha kwenye maisha yake yeye pesa mbele kuliko kichochote, kuliko utu. Kwa sababu kama alikuwa anajua kuna mazuri amefanya Simba, angeacha sisi tuyazungumzie. Wakati barua ya kutokuwa Simba yeye ilipotoka, sisi ndio tungesifia mazuri yake. Lakini sio jana kuja kuzungumza sisi tuzungumze mazuri yake. Mbona kuna mabaya yake mengine hajasema? Mbona asemi yeye alivyoenda kumkaba Mo ofisini kwake? Kisa tu Mo alimwambia jitahidi kuonyesha upendo na wafanyakazi wenzio, usijione mkubwa kwa wafanyakazi wenzio. Alimkunja Mo ofisini kwake. Mo kwa hekima yake alitumia utu na hekima kumwambia tu askari mwachie atoke. Je, Mo angeamua kuchukua maamuzi kumkunja mtu ofisini kwake, unajua kesi yake ni ipi? Wanajua kesi yake? Kwa nini Mo aseme mabaya yake? Ameamua kunyamaza kimya kwa sababu gani? Anajua kila binadamu ana mapungufu yake, na yeye ilipaswa ajue watu wanaofanya nao kazi, kuna watu, kila binadamu ana mapungufu yake. Barbara ana mapungufu yake, Mo ana mapungufu yake, yeye mwenyewe ana mapungufu yake. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini? Mo ambaye anakusponsor, amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule aliosaini, watu wenyewe pia wakule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Naye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo? Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Hii Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wewe mara kufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wewe mara kufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindaki ndaki, aniombe radhi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Ni muombe Mo. Mimi na Mo tunaheshimiana vizuri. Hatujawahi kuvunjana heshima hata siku moja. Na kuomba Mo, futa kauli yako. Kama kweli umetoa kauli, futa. Tunakuhitaji sana Simba. Uwekezaji wako tunajua faida unazozifanya ndani ya Simba. Sio tu ndani ya Simba, hata nje ya Simba. Ndugu zetu wamepata ajira kwenye viwanda vyako. Ndugu zetu wanapata ajira kuuza jezi. Ndugu zetu wanapata ajira katika uwekezaji wake ndani ya Simba. Kwa hiyo ni muombe tu. Rumors zinazotokea, kama kweli Mo anataka kufanya kitu, tunamuomba asifanye. Sisi tupo, tutampigania mpaka tunaingia kaburini. Yeye asiinue kinywa chake wala asihangaike. Sisi tuko, tutapambana na Simba yetu. Simba ni ya wote. Mwanachama yeyote ana haki na Simba. Sema jamani, elimu inafaa sana. Elimu ukisoma inakusaidia. Simba mpira umekuja kuwa mkubwa kutokana na digital platform. Diamond anadanganya tu. Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira. Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira. Asiseme kuwa digital nini Haji ndio kamsababisha yeye apende mpira, hapana. Basi atakuwa naye mwenyewe ajitambui. Digital platform ndio imesababisha watu wapende mpira, na mpira umezidi kuwa mchezo ambao unavutiwa sana kwa sababu ya maendeleo ya digital platform. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Wachezaji, angalia wachezaji wa mpira wanavyokuwa mastaa.
Kina John Bocco, kina Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ya digital platform. Baada ya mpira tunakaa na magoli kwenye mitandao tunayatazama, utashawishika, utavutiwa, utaingia. Eti useme nimevutiwa na Haji Manara. Oh my God boy. Vitu vingine tu to behave, lazima tujitambue. Lazima tujue ulimwengu umehama, umehamisha kila kitu. Ndio maana kila mtu sasa hivi anapenda kitu fulani kwa sababu ya digital platform. Acha kuwa mnafiki. Ni mnafiki huyo. Na niwaambie msemaji ajaye wa Simba, kuitukana Yanga, kuwatukana waandishi wa habari, huwezi kuwa msemaji bora. Utani uwepo, lakini sio utani wa kuwadhihaki. Simba na Yanga zilikuwepo na walikuwepo watu wanasema walikuwa wanataniana, kuheshimiana. Walikuwa hawadhihakiani. Yeye alichokuwa anafanya alikuwa analeta uhasama na chuki kwa Simba na Yanga. Utani upo, lakini watu wanatakiwa kuheshimiana. Kwa hiyo yeye akatafute biashara afanye, akienda kwenye timu yote hawezi kufanisi kwa sababu hizo timu hazina wafuasi. Simba zina wafuasi, na ndio maana alikuwa anatumia mgongo wa Simba kujinufaisha yeye kama yeye.